Haleluya, mwana wa Mungu, nikusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, yani Januari 2021. Ni siku nzuri, ni siku ya furaha. Mungu ametupa mwaka mwingine tena. Nikushirikishe jambo hili kutoka kwenye Zaburi ya 86 mstari wa 7. Biblia inasema, katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana, wala matendo mfano wa matendo yako. Hakuna aliye kama Bwana. Bwana ndo ametupa siku ya leo. Bwana ndo ametupa mwaka mwingine. Bwana ndo ametufanya hivi tulivyo. Kwa hiyo hivi tulivyo ni neema ya Mungu tu, sio akili zetu, sio ufahamu wetu, sio elimu zetu, sio watu wanaweza kujidai kwamba labda amesaidia sisi kufika hapa. Hapana, ni Mungu aliye hai. Kama yuko mtu anajidai ni kwamba alitumiwa tu na Mungu, lakini sio kwamba yeye ndo sababu ya kuona mwaka mwingine 2021. Kwa kweli ni siku ya furaha, ni siku njema, ni siku ya amani, ni siku ambayo watu maeneo maeneo hukusanyika, humshukuru Mungu, humwomba Mungu, humlilia Mungu. Yaani wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu. Nawe tafuta kumwabudu Mungu siku ya leo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwaka 2020. Lakini pia unayo mawazo, unayo mipango, unayo malengo kwa ajili ya 2021, mkabidhi Mungu. Mithali 3:5-6. Mkabidhi Mungu na mawazo yako yatathibitika, mambo yako yatatekelezeka. Peke yako huwezi, nikuibie hii siri. Yaani utapambana, utapambana, utapambana. Bila Mungu hautaweza. Lakini Mungu akiwa upande wako, mambo yote yanawezekana. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Naitwa Reverend Mwamtobe. Mungu akubariki sana na nikutakie mwaka mpya mzuri. Mwaka 2021 ukawe ni mwaka wa kupanda viwango katika maeneo yako yote, iwe uchumi, iwe afya, iwe huduma, iwe mahali popote, iwe kazini, ukote utakuweko, upande viwango vingine. Katika jina la Yesu, pokea baraka hizi. Amen.